Kasongo atawanunua. Wacha nikuambie wewe msaliti, Kasongo hata wanunua kwa sababu hata kuweko atakuwa Sugoi, si ndio? Namba 2, wale viongozi ambao watachaguliwa wakati huu na watu ya mlima hawezi kuwa wasaliti. Murore andu, murore wega, murore, mumurike mundu urenda giti, mukoria atiri, nu mui ithe ri nu nyina ri no achwae kana no angirudi eh? Muciĩ wao ri nĩ kwarĩ ngati ona ĩmwe
Nĩ arĩ gathakame ga gũkunyanĩra rũrĩrĩ nĩ mũkũmarora.
Yeah. Na mimi nipeane free advice. Nimeona mheshimiwa Kawa Walidi hapa. Wewe toka kwa Kasongo. Usipotoka utakuwa na shida. Si ndio? Sio ni ukweli? Ukiwa hapo utapata shida. Kwa sababu hao wananchi hawataki hiyo maneno. I am very happy today. Nimelala vizuri sana. Jana tumekuwa pale Katanga, tukaeleza maneno vile Kasongo anapanga. Unajua Kasongo na watu yake wamejua anaenda nyuma. Na matusi. Amekasirika, haongei hata kama rais, kwa sababu jana tumemtoa nyama kwa meno. Alikuwa amepanga kuiba Nairobi Hospital, tukamwanika, hiyo imepotea. Amekasirika. Alikuwa pia amepanga kuiba shilingi milioni 7 ya project inaitwa Nairobi Railway ambayo inakuwa funded by the British. Kuna contractor amequote 22 billion anaitwa China Railways. Mtu ya CBRC amequote 29 billion.
Yule amepata tenda ni huyu ya 22. Kasongo amesema ipatiwe ya 29. Bilioni 7 apewe. Amechukua huyu ya 22 billion ameweka kwa ndege, amedeport yeye. Nimemwanika jana, imepotea. Mtu amekasirika, akasirike asikasirike. Kazi yetu going forward ni kukasirisha Kasongo. Tukisikia kuna nyama amepanga ya Kenya kuiba, tunatangaza, inapotea. Kasongo baba naita watu wezi. Mambo ya wizi ikiongewa Kenya, hakuna mtu ajui mwizi mkuu Kenya ni nani. Wewe unasema ati watu wameua watu. Tukianzia Kiambaa Church 2007, Gen Z kupiga watoto risasi mguu, mambo ya mauaji wa Kenya, ukiuliza hii wa Kenya wote wanajua mambo. But mimi nataka nishukuru civil servants na public officials ambayo wanatuletea information, wale waliniletea hiyo maneno ya 7 billion. Mkijua Kasongo anapanga kuiba kitu, mnatafuta Methu, Karungo, Malala, Kalonzo, Wamalwa, mimi, mtafute njia, mjifiche, mupige na ile signal, msipige na WhatsApp. Wameanza kusikiza WhatsApp, mtuambie maneno. Tukipata microphone tunatangaza Kasongo, inapotea. Aendelee kukasirika neguo, because wamesema wanaenda nyumbani. Yeye wanasema ati ni injury time, ati wachukue kila kitu ya Kenya, mpaka hii Kenya, huyu mtu akirudi atauza Kenya. So mimi mkinipatia ruhusa, sitaki kufanya kazi ingine sasa, ni kunusanusa kunusanusa. Nikisikia kuna kitu amepanga kuiba, natangaza, na nyinyi mnachukua kelele. Kama leo mawakili, madaktari wamepiga kelele, mpaka Duale amesema ati Nairobi Hospital ni private. Sasa hiyo Kasongo amewachana naye, tumeokoa Nairobi Hospital.
Amelia aramemerageria mata ina mundu ti muru. How much is enough, William Ruto? Just how much is enough? Unataka pesa ngapi? Lakini uzuri hata akiwa na hiyo pesa yote halali. Si umeona amekonda mpaka masikio imekuja juu? Eh? Mumeona? Hii mtu ako na mabilioni ya pesa lakini hala, si ndio? Na tutawacha halale. We'll make sure, William Ruto, you are not going to sleep for the next 15 months. Utalala ukifika Sugoi. Tutakuanika na hii vijana wangu hawa. Si umeona vile amekonda mpaka masikio inafanya nini? Na bado hakuna mali ingine utaiba ya Kenya. What you have stolen is enough. And William Ruto, wewe umezoea uongo. Can you make up your mind why you betrayed Rigathi Gachagua at the mountain? Because you keep on giving reasons, different reasons every day, depending on where you are. Siku ulitaka kunifukuza, uliita Wakalenjin, ukaambia ati nataka kupindua serikali yako tukiwa na Gen Z. Ukaita wabunge ya mlima, ukaambia naitisha wewe bilioni 10 kuliko unipatie, wacha ugawie. Ukakaa ukalizwa na wazungu, iko shida gani? Ukasema I'm divisive. Ukatafuta watu ya Raila, ukaambia hii mtu ni mkabila, anaitisha shares ya mlima, ndio mmekosa shares. Mkinisaidia kumfukuza mtapata shares yenu. Leo nasema sisi ni wezi. Can you make up your mind as to why you betrayed Riggy G and the mountain people? Make up your mind. Look for one reason before the next election so that you can tell the people, because it will be an election issue. Na mimi nilikuwa nimemwambia hii Kasongo usiguze mlima. Si nilimwambia? Aliguza hakuguza? Iliteleza haikuteleza? And I told him, in this mountain, betrayal has no remedy. It's never forgiven. It is punished. Your punishment is coming. So make up your mind why you betrayed us, why you betrayed the mountain. Don't give different reasons depending on where you are. Unajua hii mtu wako uongo mpaka ile uongo ya kwanza anasahau. Mundu we maheni nginya gukira mwaki wa kiunjuri. Eh? So Reverend Father, tunaomba kwa heshima, mkipata nafasi muombee William Ruto awache uongo, ati aokoke. Si alikuja hapa na Biblia akatuambia ameokoka, akatutanganya. So mimi nataka niseme tutaendelea, and we are going to protect public property. Mashamba amechukua ya Raphael Tuju. Saa hii nimeambiwa na mtu nikija, shamba ya George Nyanja, mjumbe wa Limuru, 31 years, anataka chukua. Shamba ya Magogo, Arthur Magogo Kinyanjui, mamake ni bibi yake ni mjane, hiyo shamba amenyakua. Nyinyi andu a Githunguri, mundu ucio mangicoka inyuĩ nginya Githunguri ndĩirĩ ĩno yanyu ĩno ya fresha ĩno no gũthiĩ gũthiĩ. Na ndĩraiguire wa Mĩcara akiuga atĩ mũramwĩrire mũcoke gwa Kasongo. Nĩguo aramwĩrire? Araugire atĩ ngamagwĩre rĩkĩ? Ndiũĩ hawa mũhĩa. Lete microphone hapo auge ũrĩa aratarĩirie nĩgetha mũnjĩre kana nĩguo araugire. Lete microphone ingine hapo ũkauge ũrĩa araugire. Reke wa mũhĩa mwĩre ũrĩa araugire nĩgetha mũmenye.
Ĩkamagwo ĩrĩa ĩ njoku tũtikuma thirikari.
Iria rĩu inyuĩ nĩ mũrĩonete, nĩ mũrĩonete. Andũ a Gĩthũngũri, nĩ ndakena, ndikwenda gũkĩria hau, ngwenda kũmwĩra nĩ ndĩmwendete Na mũtikamake, gũtirĩ mbura ĩtekaga atĩa? Gũtirĩ mbura ĩtekaga atĩa? Twagĩire na thĩna nĩ gũthiĩ ũhiki na ngari yene. Twakinya rũĩ tukĩrwo tume. Nĩ tũrathondekire ngari itũ kĩama gitũ kĩa DCP, ngoro itũ, ngo itũ, mwĩhoko witũ, mũciĩ witũ. Twaingĩra kĩama kĩu tũthure andũ ega, tũtikona thĩna. Nĩ mũgwĩka ũguo? Nĩ mũgwĩka ũguo? Nĩho mũrĩ. Na ithuĩ mũreke tugĩrĩrie mũndũ ũyũ. Nĩ tũrathondekire rwĩmbo. Na aheshimiwa aya, ũkai aheshimiwa, ndio kujeni waheshimiwa. Ũkai aheshimiwa nĩgetha tũine rĩu nĩgetha njĩte aheshimiwa. Asante. Karwĩmbo karĩa ndĩrenda inyuothe rĩu muonio nĩ aheshimiwa nĩgetha mũinage. Wapi city? Leta microphone hapo, patie city. Wapi city? Haya.
Unajua hiyo?
Gũtũra njambagia ngoma nginya rĩrĩa ngakua.
Ngũtũra njambagia
Ngoma nginya rĩrĩa ngakua,
ndĩna hinya wa Roho Mũtheru, ngĩonanagia matuĩro marĩa gatuĩrwo hamwe na arĩa mamumaga
Tacokera hau, tacokera hau.
Ngũtũra njambagia ngoma nginya rĩrĩa ngakua, ndĩna hinya wa Roho Mũtheru, ngĩonanagia matuĩro marĩa gatuĩrwo hamwe na arĩa mamuma
Asante, thank you, thank you, thank you.
Magakururĩra.
Nĩ mwanyita hau?
Mũgakururĩra.
Eh? Nĩ mwanyita hau? Ũguo nĩguo mũkwenda timu ĩno yakwa ĩkage? Ĩni. Mũno mũno hamwe na arĩa maumaga thutha. Wacha tumkaribishe our cousin the Honorable Eugene Wamalwa akuje atoe rambirambi na aseme machache. Alafu akimaliza ndio tumwalike Stephen Kalonzo Musyoka.
Andũ a Mitihadi, andũ a Githunguri, Ngai no mwega na inda ciothe mulembe. Asanteni sana kunipa nafasi nilete rambirambi zangu na za familia yangu na timu yetu ya DAP Kenya kwa ndugu yetu Senator Thang'wa na familia yake na Father Michael na all the Reverend Fathers who are here today. Nikiwa Mkristo Mkatoliki lazima niseme ni heshima kubwa sana kanisa la mama, kanisa Katoliki limefanya siku ya leo. Hawa mafadha wote kuwa hapa inaonyesha ya kwamba mama alikuwa Mkatoliki ambaye aliheshimika na alipendwa sana. Tunasema pole kwa familia, lakini pia tunasema hongera kwa mama, sababu tumesikia mama alikuwa mama wa senator, tena mama alikuwa mama wa father. Sio rahisi familia kutoa padri kumtumikia Mungu. Na tunasikia mama na mzee Stephen walitaka wao pia watumikie kanisa Katoliki, lakini wakati mzee alikutana na mama, hiyo ajenda ikabadilika. You know, Senator, nilikuwa sijakwambia hii siri, nami pia nilikuwa na mpango huo wa kuwa father wa Katoliki. Nilikuwa naona hawa mafadha siku ya Jumapili wakati wa ibada wanaletewa vitu vizuri sana, michele, unga ya chapati, na nilikuwa napenda chapo sana. Kasema hawa father wanakula vizuri, ningependa niwe father siku moja. Bahati mbaya nami pia nikakutana na mke wangu anaitwa Lucia pia, hiyo network ikapotea. So hivyo tunapongeza Father Michael na pia upande wetu kama team ya One Term. Tukija Kiambu County leo tukishukuru mama na familia hii, twataka tushukuru watu wa Kiambu County kwa kutupa One of the greatest leaders we have in our team, kiongozi ambaye kama timu ya One Team tunamtegemea, naye anaitwa Senator Thang'wa. Tumesikia rafiki yangu Moses Kuria anasema eti hao wanaweza kununua mtu yeyote, hata wana DCP mmeleta wabunge wengine watanunua, lakini we have leaders kama Thang'wa, leaders of integrity, ambao wameonyesha ya kwamba hawawezi nunuliwa na pesa ya Kasongo. These are the kind of leaders that we want. Na sio yeye tu, hawa kina Methu kule Nyandarua tuko na team, kina Nyuthu kule na wengine. So today, even as we come as partners of DCP under the leadership of our brother Rigathi Gachagua, we come to express our gratitude and confidence in the senator of Kiambu County. Ingawa tunasema pole, we wish you well, my brother, because we see your star rising. Uende hata beyond being senator wa county hii, sababu we see that potential in you. Father James akihubiri hapa alisema alikuwa hapa Kiambu County, alikuwa baba paroko hapa, si alisema alikuwa one term, ndio akaenda kule Nairobi. Sisi tukisema twataka Ruto akuwe one term, leo akiwa kule kwetu Western ako anasema eti sisi hatuna agenda, eti upinzani hatuna akili, hatuna sera, ati tuachane na yeye. President Ruto want to tell you today, we cannot shift.